Nikashtuka, nikabaki nimeshika ile simu mkononi, sina cha kuongea. Mama yangu akasema, hata hivi karibuni mtoto wako alipotea, alichukuliwa na baba yake kimazingara kwa msaada wa mama yake. Mama yake ana dawa ya kichawi amepewa na upande wa baba wa mtoto, ndio aliyoitumia mtoto kupotea. Nikamuuliza mama yangu, una uhakika na hichi unachokisema? Mama yangu akaniambia, wazee wa ukoo wenu wamesema ili kuthibitisha, angalia kanga aliyojifunga nayo mkeo, tumbo ina hirizi, mtoto sio wako huyo. Hizi ni taarifa kutoka kwa baba zako wakubwa na babu zako. Nikamwambia mama yangu na kurudia, kisha nikakata simu. Baba mkwe wangu akaniuliza vipi? Nikashusha pumzi. Mama mkwe naye kwa hofu akaniuliza vipi, kwema? Nikamwambia sio kwema, twendeni ndani. Baba mkwe wangu akaniuliza, kwani ni nani huyo uliyekuwa unaongea naye? Nikamwambia twendeni ndani tukaongee na Rebeka, kuna maswali ya kumuuliza. Mimi baada ya kusema vile, nikapiga hatua nikaelekea ndani. Baba mkwe na mama mkwe nao wakanifuata. Waliponifuata sote tukaingia ndani. Kuingia, mke wangu alikuwa amekaa kwenye kiti amembeba mtoto, huku macho yake yakiwa na machozi, anaendelea kulia. Tulipoingia ndani, nikamuuliza mke wangu, Rebeka, una uhakika hujafanya kitu chochote kibaya kwa mtoto? Mke wangu huku akilia akasema, siwezi kufanya ubaya wowote kwa mwanangu wa kumzaa. Nikamuuliza mke wangu, una uhakika hujahusika kwa namna yoyote kwenye kupotea kwa mtoto na kurudi akiwa na jinsia ya kike ambayo ni tofauti kabisa na jinsia yake aliyozaliwa nayo? Mke wangu huku akilia akaniuliza, Baraka, ina maana huniamini au ndio hayo maneno ya mganga mmeamini zaidi kuliko ninachoeleza mimi? Nikamwambia mke wangu, wewe ni jibu nilichokuuliza. Mke wangu akaniambia, Baraka, siwezi kufanya hivyo, mimi huyu ni mtoto wangu. Mimi nikamwambia sawa, kama unachosema ni cha kweli, basi nakuomba uvue hiyo kanga uliyojifunga nayo tumbo. Mke wangu akasema, mbona sikuelewi Baraka? Nikauliza, jamani, hapo kuna nini ambacho mimi sijaeleweka? Eti jamani, si nimesema wazi, vua kanga ulioitumia kujifungia tumbo. Mke wangu akasema, sasa navuaje kanga ambayo nimejifungia tumbo? Nikamwambia, kama unaona aibu hapa mbele ya baba, basi twende kule chumbani ukavue hiyo kanga. Mama mkwe wangu akaniuliza, Baraka, kwani imekuwaje? Nikamwambia, mama, ninachofanya hapa ni kuthibitisha maneno ya mganga na maneno ya mke wangu Rebeka ili kuona ni kipi cha ukweli. Mama mkwe wangu akamwambia mwanaye Rebeka, Rebeka, haya, fanya alichokueleza mumeo ili umthibitishie kuwa ulichokisema ndio cha kweli. Mke wangu akaanza kulia. Mimi nikamwambia, kama una uhakika kuwa hujafanya chochote kwa mtoto, Vua hiyo kanga uliyojifungia tumbo. Mke wangu akawa yupo kimya tu, analia. Ukimya wa mke wangu ukaanza kunipa mashaka kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa ni kweli mke wangu ana hirizi kwenye kanga yake aliyojifungia tumbo. Nikamsogelea mke wangu, nikamchukua mtoto, nikampa mama mkwe wangu yule mtoto. Baba mkwe wangu akaniambia, Baraka, taratibu. Nikamwambia haina shida baba, nimemsaidia kumchukua mtoto ili afanye nilichomueleza. Mke wangu akawa analia huku ameinamisha sura yake chini. Kisha akaanza kusema, nisamehe mume wangu. Akawa anasema vile huku analia kwa uchungu. Kauli ile ya mke wangu ikanithibitishia kuwa kile nilichoelezwa na mama yangu ni ukweli, ni ukweli mtupu. Nikamuuliza mke wangu, nikusamehe umefanya nini? Mke wangu akawa hasemi chochote, analia tu kwa uchungu. Mama mkwe wangu huku akiwa amemshika mtoto akamuuliza mke wangu, Rebeka, ni kweli unahusika kwenye kupotea mtoto na kurudi akiwa hivi alivyo? Baba mkwe wangu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, Rebeka, ni kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini mwanangu? Mke wangu akawa analia huku anapiga magoti kutaka kuniomba msamaha. Nikamuuliza, unaniomba msamaha kwa kosa gani? Rebeka akawa anarudia rudia kusema, nisamehe mume wangu. Nikamwambia, ukitaka nikusamehe, vua hiyo kanga uliojifungia tumbo lako. Baba mkwe wangu kwa hasira akapiga hatua na kuivuta kanga ambayo Rebeka alikuwa ameitumia kujifunga tumbo. Alipoivuta ile kanga ikafunguka. Ilipofunguka ikaanguka hirizi. Mama mkwe wangu akakaa chini sakafuni kabisa kwa mshtuko, huku akiongea kilugha. Baba mkwe wangu akaanza kusema, Rebeka, nini hiki? Nini hiki mwanangu? Nini hiki Rebeka? Rebeka akawa analia tu huku anachukua ile kanga na kufunika tumbo lake. Baba mkwe wangu akasema, kwa hiyo Rebeka mwanangu, una ajenda ya mambo ya kichawi. Mama mkwe wangu akasema, Rebeka, Rebeka, Rebeka. Akawa analia huku anaita tu jina la mwanae bila kuzungumza chochote. Mimi nikamuuliza mke wangu, ni kwa nini umefanya ulichofanya? Mke wangu akawa analia huku akisema, nisamehe, nisamehe sana. Mimi kwa ukali nikamuuliza mke wangu, nikusamehe nini? Umefanya kosa gani? Mke wangu akawa analia tu. Mama mkwe wangu huku akilia akamwambia mwanae, Rebeka, mweleze mumeo ni kwa nini ulifanya hivyo ili muyaongee akusamehe. Nikamwambia mama mkwe wangu, mama, huyu hawezi kusema, hatosema. Alichofanya ni kitu cha ajabu sana, kitawashangaza nyote. Mnaweza hata kupata mshtuko kwa presha. Baba mkwe wangu akauliza, amefanya nini? Nikamwambia, baba, muulize huyo hapo, muulize, Muulize tu. Baba mkwe wangu akamuuliza mke wangu, umefanya nini mpaka usamehewe? Rebeka akawa analia tu. Mimi nikamuuliza Rebeka, Rebeka, ni nani baba wa mtoto? Nilipomuuliza vile Rebeka, baba mkwe wangu taratibu akapiga hatua na kwenda kukaa kwenye kiti. Akasema, Rebeka, mtoto sio wa Baraka. Rebeka akawa analia kwa uchungu sana. Mama mkwe wangu akawa anahema juu juu huku akiwa amekaa pale chini. Baba mkwe wangu akaniuliza, umeyajuaje yote haya? Nikamwambia nilipoona mambo hayaeleweki, nilimjulisha mama yangu kuhusu swala la mtoto wangu na mambo ya mila za huku. Lakini kabla sijamueleza mama ni mila gani na mtoto amekumbwa na nini, nilikata simu baada ya yule mganga kufungua mlango. Hii mara ya pili tulivyoenda, tulipogonga mlango ukawa haufunguliwi. Kama unakumbuka, mimi nilijivuta pembeni kuzungumza na simu. Mlango ulipofunguliwa tu, nikakata ile simu, nikapiga hatua kuja ulipofunguliwa mlango, tukaingia kwa yule mzee. Nilipokata ile simu, ndio nilimwacha mama njia panda kwa kuto kumueleza ni mila zipi na mtoto amekumbwa na nini. Kumbe mama akapata wasiwasi, akaamua kulifuatilia swala la mtoto wangu kwa wazee wa ukoo wetu. Na ndio wakati tumesimama hapo nje tunazungumza, amenipigia simu na kunieleza kuwa mtoto sio wangu na mke wangu alihusika kwenye tukio la mtoto kupotea. Akaniambia ili kuthibitisha hayo yote, kwenye kanga aliyofungia tumbo mke wangu kuna hirizi. Ndio nikayajua yote haya. Kwa hiyo mimi sio baba wa huyu mtoto. Na wazee wangu nisiwafiche, mimi sina la ziada. Rebeka, sina la ziada na wewe. Wazee wangu ni washukuru sana. Kabla sijamaliza kuaga, mke wangu akiwa analia akasogea akaja kuniangukia miguuni kwangu, huku akisema, Baraka, nisamehe mume wangu, nisamehe. Ni kweli mtoto sio wako, mtoto ni wa... Rebeka akashindwa kuongea, akawa analia kwa uchungu sana. Mimi nikawa nina hasira, nikamwambia hata usiponitajia baba wa mtoto, kwangu inatosha tu kujua kuwa mtoto sio wangu. Kila la heri, wewe endelea na huyo baba wa mtoto, endeleeni mlee mtoto wenu. Rebeka akawa analia huku ameshika miguu yangu, hataki kuniachia. Mama mkwe wangu akawa analia huku anasema, umetuvua nguo Rebeka, umetuvua nguo mwanangu. Baba mkwe wangu akainuka akiwa na hasira, akawa anamuuliza Rebeka kwa sauti ya ukali sana, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani Rebeka? Rebeka akawa analia kwa uchungu huku akisema, nisamehe mama, nisamehe wazazi wangu. Mama yake Rebeka akauliza, mtoto ni wa nani? Ghafla, kabla Rebeka hajajibu, mlango ukafunguliwa. Akaingia mama mkunga akiwa anahema juu juu. Sote tukastuka.
Alipoingia yule mama moja kwa moja akaokota ile hirizi pale chini. Sote tukawa tunamshangaa. Rebeka huku akilia akasema mtoto ni wa mtoto wa mama mkunga Peter. Baba mkwe wangu kwa mshtuko akasema unasemaje? Mama mkunga akasema ndio, huyu mtoto ni mjukuu wangu, ni mtoto wa mwanangu Peter, na ndiyo maana hata mimi nilishiriki kwa moyo mmoja kuhakikisha kuwa mtoto hauliwi. Tangu nianze ukunga zaidi ya miaka 25 iliyopita, sijawahi kwenda kinyume na mila ya mwezi wa damu hata siku moja. Safari hii nilikubali kufanya hivyo kwa kuwa nilikuwa nikiitetea damu yangu. Peter na Rebeka walikuwa ni wapenzi tangu wakiwa shule. Pesa ndio ilifanya huyu Baraka amuoe Rebeka, lakini moyo wa mapenzi halisi ya Rebeka ulikuwa kwa Peter. Baada ya Peter kupata kazi mjini na kuondoka hapa kijijini, sijui ilikuwaje wakakutana huko mjini, wakawa wapenzi tena, na matokeo yake Rebeka akapata ujauzito. Lakini mimi, Peter na Rebeka sote tulikuwa tumeridhia kabisa mtoto azaliwe bila kujulikana baba yake halisi, na tulikuwa tumejipanga kwa hilo. Lakini hili swala la mwezi wa damu ndio limesababisha matatizo yote na kufanya mambo yote yaharibike. Nakumbuka nilipokuja kufatwa na mama Rebeka kuelezwa kuwa Rebeka amepatwa na uchungu, nilimuuliza mama Rebeka, leo ni mwezi wa damu, vipi kama mtoto atazaliwa wa kiume? Mama Rebeka alikuwa tayari kuitumikia mila, lakini mimi ndiye niliyemwonyesha kuwa kuna nafasi ya kutetea maisha ya mtoto atakayezaliwa, hata kama atakuwa ni mtoto wa kiume. Na hapo ndipo kwa pamoja tukakubaliana kuwa kama mtoto atakuwa wa kiume, basi tutatangaza kuwa mtoto ni wa kike, na ndicho tulichokifanya. Japo mama Rebeka hakujua kuwa mimi nami nilifanya kwa ajili ya kuokoa damu ya mtoto wangu. Mimi nikamuuliza mama mkunga, na vipi kuhusu hiyo irizi uliyoiokota? Mama mkunga akasema katika kuhakikisha kuwa nalinda damu yangu, nililazimika kuhangaika, sababu niliyajua yote. Kama mtoto atazaliwa wa kiume na nitafanikiwa kumsitiri asiuliwe, basi nitatakiwa kuhakikisha nafanya ninachoweza ili siku ya 7 kwenye mila ya mtoto kukeketwa, mtoto akeketwe bila wakeketaji kujua kuwa mtoto ni wa kiume. Ndio nikapewa dawa na waganga wa huko Mlicho, nyuma ya mlima huko, dawa ambayo nilimpa mama ya mtoto siku aliyojifungua. Na dawa yenyewe ndiyo hii irizi niliyoiokota. Hii irizi ndiyo dawa ambayo mama mtoto alitakiwa kumfunika nayo mtoto kwenye kanga za kumfunikia mtoto kuanzia siku ile mtoto aliyozaliwa mpaka leo ambayo ni siku ya 3, ili waganga wa Mlicho waweze kumchukua mtoto kichawi.
kwa msaada wa hii hirizi na kwenda kumbadilisha jinsia kwa kiini macho bila mtu yoyote kujua kuwa ni kiini macho. Na ndicho kilichofanyika ili siku ya 7 mtoto akeketwe bila kujulikana kuwa sio mtoto wa kiume. Niliyafanya yote haya ili kuhakikisha mtoto wa mwanangu hauliwi. Watu wote tukawa tupo kimya mule ndani. Mama mkunga akasema baada ya mtoto kuchukuliwa, mama mtu alitakiwa dawa hii aifunge kwa kutumia kanga anayoitumia kufunga tumbo lake. Sasa mimi nikiwa nyumbani kwangu nimeshangaa ghafla nimepigiwa simu na mganga wa huko nyuma ya mlima, akaniambia nije huku haraka, kuna hatari inaendelea. Ndio nikatoka kwangu mbio na kuja hapa. Kuja naikuta hii hirizi ipo chini. Mama mkunga baada ya kusema vile akawa yupo kimya. Mimi nikawaambia, jamani, mimi kama nilivyoeleza tangu mwanzo sina la ziada. Niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye hiyo siku ya 7. Mama mkunga akasema, baba, tafadhali nakuomba sana usiondoke. Nikamuuliza kwa nini? Nabaki kusubiri nini? Mama mkunga akaniambia ili mtoto aweze kurudi kwenye jinsia yake halisi anakuhitaji wewe. Kwa mshangao nikamwambia mama mkunga, baba yake si yupo, mimi wa nini tena? Mama mkunga akasema, wewe ndiye uliyemshika kwa mara ya kwanza kama baba wakati inafanyika mila ya mtoto kushikwa na baba kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo wewe ndiye baba unayetambulika kimila. Sasa ili mtoto arudi katika hali yake, ni lazima baba aliyeangukiwa na damu ya mbuzi miguuni wakati mtoto anashikwa kwa mara ya kwanza amtemee mate mtoto kwenye sehemu yake ya siri, ndiyo mtoto atarudi kuwa sawa na jinsia yake halisi itarudi. Mimi nikamwambia yule mama mkunga, sawa, nitafanya hivyo, lakini baada ya hasira zangu kuisha. Kwa sasa acheni mimi niende, siwezi kuendelea kukaa hapa. Rebeka akawa analia kwa uchungu. Baba mkwe akaniambia, Baraka, saa hizi ni usiku sana, tafadhali subiri mpaka. Kabla hata baba mkwe wangu hajaendelea kusema, mimi nikamkatisha, nikamwambia kwa herini. Nikapiga hatua, nikatoka nje, nikawasha gari, nikaondoka, nikarudi zangu nyumbani kwangu mjini. Mpaka leo hii Rebeka na mama mkunga wananiomba kwa gharama yoyote ile nikamtemee mate mtoto ili jinsia yake halisi irudi. Mimi bado nina hasira, sijui cha kufanya. Nafsi moja inaniambia nikamtemee tu mate mtoto, nimwache waendelee na maisha yao akiwa na jinsia yake halisi.
Lakini nafsi nyingine inaniambia kwa kile mama yake na baba yake walichonifanyia, basi nimwache mtoto akiwa na jinsia ile, iwe ni kama kisasi. Mpaka sasa sijui ni kipi kati ya haya mawili nifanye. Naomba ushauri wenu, nifanye nini? Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Mwezi wa Damu. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu mwanzo ilipoanza mpaka hapa ambapo inafika ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.